Wapenzi watazamaji ambao mnanitazama na wale ambao ni wageni mmefika hapa, ninawasalimu hamjambo. Kama haujaweza kupiga subscription hapa unakosa mengi. Tafadhali hakikisha kwamba una subscribe ili nikuletee taarifa ambazo nimefanyia analysis, usikose mengi. Siasa ya Western Kenya inaendelea kukaa tamu, haswa baada ya William Ruto kugundua kwamba Mount Kenya haitaki stori zake. William Ruto amekuwa akikita kambi eneo la Western akitaka kuwadanganya wampigie kura. Western imekaa ngumu. Wacha nikueleze hivi. Moses Masika Wetang'ula, spika wa bunge la kitaifa, alilazimika kutoka mbio eneo bunge la Bumula constituency ambayo inapatikana Bungoma County, nyumbani kwake Moses Masika Wetang'ula. Kumbuka pale ndipo Wetang'ula aliweza kuchaguliwa kama seneta. Sasa ni nini hichi ambacho kilitendeka siku ya Jumapili tarehe 28 kilicholazimisha Spika Moses Wetang'ula kutoroka mbio Juni 28 mwaka 2026? Palikuwepo na mchango, ukipenda funds drive, siku ya Jumapili katika kanisa ya Asisi Myanga Catholic Church ambayo inapatikana Bumula, na spika alikuwa pale kama mgeni wa heshima. Seneta Wafula Wakoli alikuwa pale, Jack Wanami Wamboka alikuwa pale pamoja na MCAs wachache. Sasa pale kanisani mambo yakaanza kuchemka, licha kwamba Wetang'ula yuko kwenye mrengo wa William Ruto, those people who attended the church walikuwa wanaimba Sifuna. Kutoka hapo kanisa ilipoisha, wafuasi wakatoka nje, the church congregant wakatoka nje na wanasiasa wakatoka. Sasa wanaingia kwenye magari yao wanaondoka. Wananchi walianza kuimba Sifuna, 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 Sifuna. Mnaelewa yuko upande wa one term. Wetang'ula yuko two term as a senior most politician from Western region. Ilibidi Wetang'ula atoroke mbio, akaacha wananchi wakiwa wanaimba Sifuna, Sifuna. Ilibidi Wafula Wakoli senator wakatoroka na Wetang'ula, wakaacha wananchi wakiimba one term na Sifuna. Kindly, kama unanipata kwa mara ya kwanza, subscribe.
Omwami Spika, khubona khubona kamafuki bakhuba milioni wamuwe 2027 mwana Muluya atakhwindembe. Watu wa Bwana asifiwe. Mfukile. Na kama sema mimi ni Sifuna, nyinyi ni nani? Sifuna. Nyinyi ni nani? Sifuna. Bwana. Wewe ni Omwami, my big brother.
Nina imani kwamba umeweza kupata taswira kamili. Ilibidi Wetang'ula atoroke kwa sababu ile aibu ambayo ameweza kupata kutoka pale si mchezo. Him as a senior most politician, a third in command in Kenya, anapigiwa kelele nyumbani kwake kwamba Sifuna, Sifuna. Yaani imefika mahali ambapo Wetang'ula amepoteza umaarufu. Juzi tu Wetang'ula aliweza kuwakaribisha vijana 8,000 nyumbani kwake akawaonga kutoka Bungoma. Hao vijana sasa hivi ndio hao wanaimba Sifuna. William Ruto kama nafikiri kwamba atapata kura kutoka Western part of Kenya, pole sana. Mr. President, pole. Ulikuwa kipenzi cha Wakenya 2022. Ebu Rais William Ruto, keti ujiite kwenye mkutano uone ni wapi ambapo uliweza kukosea. Imagine kuna kitu ambacho mimi huwa ninashangaa. Naomba mnitegee sikio. Kwa nini utawala huu wa Rais William Ruto unakuta ni rahisi kuwakandamiza, kuwadanganya na kuwadhulumu Waluhya? Hii serikali nafikiri ni rahisi sana kuwakandamiza na kuwadhulumu Waluhya. Ni rahisi sana unamkuta Farouk Kibet yupo upande wa Western part of Kenya, amepiga kambi upande wa Mulembe, akizunguka na kuchochea na kuwachonganisha Waluhya dhidi ya viongozi wao ambao wako one term. Nasikia Farouk Kibet akasema sijui Sifuna nini, Sifuna sijui yeye sio kitu. Anaanza kusema kwamba Osotsi, Osotsi sijui pata potea. Unajua hiyo ni dharau, kusema ukweli, dharau ya hali ya juu. Kuna viongozi ambao wamewahi toka Western part of Kenya wakaenda kuimbisha injili ya one term upande wa Rift Valley. Farouk Kibet na akina Kipchumba Murkomen wanaweza hata wakaorganize goons wawatandike, lakini utapata Farouk Kibet yeye yuko upande wa Western part of Kenya, amepiga kambi pale, anawachonganisha Waluhya akiwaambia Sifuna ni mbaya, akiwaambia sijui Osotsi ni mbaya, akiwaambia sasa Wetang'ula ndio mzuri kwa sababu anamuunga William Ruto mkono, akiita akina Sifuna kwamba wao ni wakabila. Why do you allow such nonsense?
Naitwa anatembea, ametembea mpaka amechoka. Sasa mwingine anakuja kwa mkutano anasema mimi ni Sifuna. Sasa wewe utakuwaje Sifuna leo ukuwe rais kesho? Itawezekana? Huyu Wetang'ula amekomaa.
Nyinyi mkiona Wetang'ula anatosha ama atoshi? Wetang'ula amekaribia hapo State House. Nyinyi muanze karata ingine inaitwa Osotsi potea. Mtapenda hiyo? Aende ama asiende? Mnamwambia kutoka hapa Vihiga aende asiende? Ati anakutanisha watu ya matusi. Unaweza kuja kwa mkutano kutusi wa mama na wazee kweli? Si unaleta maendeleo?
Imagine hiyo ilikuwa ni kanisa, walikuwa wamefika kwenye mchango, lakini Wetang'ula alilazimika kuchana mbuga akatoroka kwa sababu ya kupigiwa kelele one time, akaambiwa kwamba Sifuna. Inaonekana kwamba this time round the Western Part region is going to vote as a block. They are going to be behind Sifuna. Wamejaribu sana kucampaign against Sifuna, but let me tell you, Muluhya ameamua kujiunga nyuma ya Sifuna. Na mimi ninataka nikueleze pale ambapo William Ruto alikosea. Kindly subscribe. Mahali ambapo William Ruto alikosea ni hapa. Kila Mkenya kote nchini anajua kwamba President Ruto ndiye alichochea mpaka Sifuna akafukuzwa kutoka kwa chama cha ODM. Wamemuondoa kama katibu mkuu.
Wamemuondoa kutoka kwa kamati ya nishati pale kwenye bunge la Seneti. Tarehe 15 Julai wanataka kumnyang'anya cheo cha minority whip, kiongozi wa walio wachache kwenye bunge la Seneti. Do you think Mulembe Nation can be happy kipindi ambapo hii serikali inamkandamiza mtoto wao? Sifuna has stood firm, akiambia Ruto hapo umekosea, akiambia Ruto hapa baba aliweza kukubaliana na wewe, fanya hili. Lakini William Ruto hataki mtu ambaye anamwambia ukweli, akasababisha Sifuna akafurushwa. Kile kitendo kiliweza kuwakasirisha Waluhya sana. Sasa Waluhya wameamua kwamba huyu mtoto wetu mwenye amefukuzwa only because anatetea mwananchi wa kawaida, gharama ya maisha iweze kushuka, anatetea Wakenya waweze kupata kazi, anatetea ushuru uweze kuteremshwa, kwa sababu amefurushwa, huyo ndiye tutashikilia kama yai, kwa sababu the western part region inasema kwamba wamekuwa wakishikilia Wetang'ula, wamekuwa wakishikilia Mudavadi kwa muda mrefu, lakini hawajaona matunda yoyote. Bora wao wameshiba, wameamua kunyamaza kama maji mtungini. Sasa the Mulembe Nation wameona kwamba Sifuna, if given a chance, anaweza akawatetea. The Mulembe Nation wameona kwamba if Sifuna given a chance as a president of Kenya can bring maendeleo to Kenyans. Ndio maana wameamua kumpakata. Sasa sijui hiyo dimu ambayo inaimbaimba, oh, sijui western part of Kenya ni ngome yao, watapitia wapi wafike western, kipindi ambapo unaona western imechemka namna hii? Nyumbani kwake Wetang'ula, Ford Kenya, mahala ambapo Ford Kenya imezaliwa, anakimbizwa namna hii, wanaimba Sifuna. Let me tell you, the Mulembe Nation is going to disappoint William Ruto. And the Mulembe Nation, mahala ambapo Sifuna ataamua ndio wataenda. Kwa hivyo makosa ambayo William Ruto alifanya ni kuchochea mpaka Sifuna akafurushwa kutoka ODM, na ndio maana the western part of Kenya imeweza kulipuka, it has exploded. Number two, kuna ahadi ambazo the western part of Kenya waliweza kuahidiwa na Rais William Ruto, the 30% ambazo hawajaweza kupewa, 30% share na William Ruto hawajaweza kupewa. Rigathi Gachagua alienda kukumbusha Wetang'ula na Mudavadi kwamba ile 30% ambayo mliweza kukubaliana na William Ruto iko wapi? Pelekea watu wako. Wetang'ula na Mudavadi wakashirikiana wakamuondoa Gachagua. Wananchi walikuwa wanatarajia barabara, walikuwa wanatarajia sukari waweze kulipwa kwa ile miwa ambao wanapeleka kwenye factories za miwa waweze kulipa pesa mzuri, kwa sababu mnaelewa western part of Kenya wanapanda miwa vizuri sana, wanapeleka tunakunywa sukari, but wanalipa change. Wananchi wamekasirika kwa hilo, wanaona kwamba William Ruto, because of unfulfilled campaign promises, they are not going to vote for him. They are going to try Sifuna. They are going to follow Sifuna. Number 3, kuna haya mauaji ambayo yalitendeka 2024 ya vijana wa Gen Z. Even western part of Kenya haikuachwa nyuma, watoto waliuawa. Juzi tarehe 25 Juni, when Gen Zs were commemorating wale ambao tuliweza kuwapoteza, serikali wao walikuwa wanaendelea na kampeni zao za kuwadanganya Wakenya kwamba wao they do not care about the protest, wameenda kuangalia maendeleo. Kile kitendo kilionekana kama dharau kwa ile damu ambayo waliweza kumwaga. Sasa unaona Wakenya wameweza kujamu, wamekasirika mbaya sana Na ndio maana unaona wanaimba Sifuna, wanaimba one term. Sijui kama unanielewa mtazamaji wangu. Na mwisho, ukosefu wa ajira. Viongozi hawa wa serikali wanatembea kila weekend na pesa nyingi. Farouk Kibet akielekea pale anaenda na pesa nyingi. Anaenda anawaweka kwenye vikundi, anawaambia kwamba mimi nitawapea pesa. Lakini hakuna siku ambayo ameweza kuweka vijana pamoja awaambie kwamba sasa nataka niwapee ajira. Vijana wengi hawana kazi. That is the reason as to why wananchi wa western part of Kenya wamekasirika. Hawana kazi, lakini pesa zinatumika vibaya. Pesa zinazunguka, viongozi wanaabiri mandege wanazunguka kote nchini, lakini hakuna kazi ambayo vijana wamepewa. Pesa zinahonganwa left, right and center, lakini hakuna maendeleo ambayo tunapewa. I don't know what is your take. Ila kushambuliwa jinsi ambavyo Sifuna anashambuliwa kumekasirisha the Mulembe Nation. May God bless you. Tupatane kwa kanda ijayo. Remember to subscribe.